Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina lake lihimidiwe. Msistuke, ni msiba mzito sana huu. Sio msiba mdogo. Sisi nadhani ni wataalamu wa kucheza draft. Tofauti na yule muhuni tulomuona akichezesha draft. Sisi ndio wataalamu wa kuchezesha draft. Tumegonga kete moja tu kwa sababu sisi tunacheza kwa formula. Tumeona mengi yameibuka. Wale adui zetu wote tumewaona saizi, kona zote za nchi. Tumeshawaona na tayari tunajua kwamba tutaenda nao vipi. Sisi kwetu kuna ngoma inaitwa mkwaju ngoma. Mkwaju ngoma lazima ucheze kwa formula. Kama hujui formula hiyo ngoma huwezi kucheza, utakaa pembeni tu, utaangalia wenzako wanavyocheza. Kwa hiyo saizi wale ambao hawawezi kucheza mkwaju ngoma, wote wamekaa pembeni. Wanatuangalia sisi tunavyocheza ule mkwaju ngoma. Saizi tunaucheza kweli. Tunaucheza kweli kweli. Tulitoa taarifa lakini imefika. Sisi baada ya kufanya press yetu, nadhani tajiri alitoa waraka ndani ya siku mbili kwamba wana Simba, wanachama pamoja na mashabiki, punguzeni tempo. Kuna mambo mazuri yanakuja. Hakuna kauli ngumu yoyote alizungumza zaidi ya hivyo. Lakini baada ya kile kigenge cha mafundi baskeli kilichotumwa na Murtaza Mangungu kikisimamiwa na wale waajiriwa wake kwenda kusimamia kile kikao cha harusi pale Magomeni, tajiri katoka Dubai karudi Tanzania. Sisi katujibu akiwa Dubai, katoa waraka wa maandishi, kajibu kiungwana tu, anajua nini kinaendelea. Lakini baada ya kile kigenge cha mafundi baskeli kuitishwa pale, wengine wanalala maiki 8 watu wanalala. Yezi ingekuwa maiki 8,000, si ndio angetegewa na neti kabisa ili mbwa asiwasogelee. Alafu wanakwenda pale wamekaa wanasema kwamba tajiri hatoi hela. Tajiri anasajili wachezaji wa mafungu. Kwa hiyo Simba ishakuwa mafungu ya nyanya sokoni. Wazee kama wale ambao wenyewe wanajiita wazee, sisi tunaita wale ni wahuni, sio wazee. Wazee hawezi kuwa wale. Wazee wa klabu iliyotukuka yenye hekima na busara, kwa sababu hao wazee ndio waliotutoa sisi duniani. Lakini nashangaa wazee wale, tujiulize pale waliposimama wanaongea, je, hiyo familia zao nyumbani zinakuwaje? Kama wamekaa pale wanaenda kumkataa tajiri, atoi hela, ananunua wachezaji wa mafungu. Wao kuna siku washaye kutoka kusema kwamba mchezaji fulani tulimnunua sisi. Ningeona wa maana wangesema bwana Elie Mpanzu tulimnunua sisi. Sawa, Joshua Mutale Budo tulimnunua sisi. Spider kama la Pin Pin tumemnunua sisi. Alafu wangesema kwamba anatoa hela mafungu, ningewaelewa. Hamjanunua hata shati kwenye Simba pale. Kwa kipindi hiki chote tulitoka kwenye msoto mpaka tunampata Mohamed Dewji. Mmetulia, tuna enjoy. Tunashinda nani, tunachukua makombe, tunaenda kimataifa, tunafanya vizuri. Simba leo iko nafasi ya 5 barani Afrika. Na wakati Dewji kabla hajachukua Simba ilikuwa nafasi ya 55. Tupige hesabu 55 ukishatoa hiyo 5, kuna ngapi zinabaki hapo? Nafasi ya 50 zote tumeziacha nyuma huko. Alafu mtu anakaa anakuambia kwamba mtu hatoi hela. Tajiri karudi kakaa sehemu peke yake, sijajua alipokaa kama ni chumbani, kwao alikuwa kwenye gari, maana nikipangalia pale mazingira hata sijui. Lakini kaongea ya moyoni. Sawa? Ndio maana kaanza kuorozesha, nimetoa kiasi fulani, kiasi fulani, kaorozesha jumla bilioni 87. Nimeitoa Simba toka 2018 mpaka sasa. Lakini baada ya hapo tulikuwa tunasubiri sasa kile kigenge cha wale mafundi baskeli watatoka tena, watatumwa tena kwenda kujibu. Sasa tumetulia tunasubiri. Kimya. Kigenge hakijajibu na wala kuongea kitu chochote, kimetulia. Asubuhi tunaona kwenye peji ya klabu Dewji anapostiwa kile alichokizungumza usiku. Nikasema ukweli msiba. Manake viongozi sasa wamejibu kwa vitendo, wamekubali kwamba tajiri katoa bilioni 87. Sasa kama mmekubali tajiri katoa bilioni 87, je, mliwezaje kukituma kigenge cha mafundi baskeli kwenda kuongea maneno yale? Ili iweje kuizalilisha taasisi ya Simba, kumzalilisha Mohamed Dewji kwenye biashara zake, ama kutuzalilisha wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba ambaye tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika? Tulikuwa tunajiuliza. Kwa hiyo majibu tumepata. Simba tuna viongozi. Simba tuna kimvuli ya viongozi. Alafu mtu anakaa anakuambia kwamba hawa hawanunui chumvi, hawanunui maji. Wakati anaomba kula mikono nyuma, hawa wasionunua chumvi hao. Kapita tawi moja baada ya lingine kuomba kula. Hakuna tawi aliloacha Mangungu. Yote kapita. Mimi Mangungu sikukutana naye katika kampeni za Dar es Salaam, lakini kwa bahati nzuri Mungu sio Asumani. Mlandizi 2021 kwa mara ya kwanza hata kikombe cha chai cha Simba akijui. Ndio anaomba kula kwa mara ya kwanza, tumpe kula. Mlandizi nimekutana naye kwenye kampeni yake ya mwisho siku ya Ijumaa. Uchaguzi ulikuwa Jumamosi. Nimemtwanga maswali yangu matatu pale. Wanachama Mlandizi wanalikumbuka mpaka leo. Nilichomwambia pale ndio kinachoendelea sasa hizi. Na ndio maana Mangungu mimi hadi leo hii, yani ile kunyoosha hata kidole kama hivi, Mnandi simtaki, anashindwa. Kwa sababu nilimwambia ukweli.
Mkiombaga kula mikono nyuma, mkipata nyinyi hata simu za viongozi wa matawi nyinyi hamupokei. Ndio hichi kinachoendelea sasa hizi. Hawanunui chumvi. Tukiongea hawako hai. Kama tuko hai ndio ulitufuata sisi tuliokuwa mfu wetu kupigia kula. Kwa hiyo kama sisi mfu tumekupigia kula na wewe mfu, sio hai. Kama sisi mfu maana na wewe mfu. Lakini yote kwa sababu yeye kaja na kanuni zake za kibepari, za kikoloni mambo leo. Akati zetu tushaziacha hizo. Wenzetu bado wanazo kula, shambeba mtu kwenye kitanda cha miti pale airport. Kwa sababu kawaletea mchezaji, wamembeba pale airport. Sisi haya mambo hatuwezi kufanya kwa sababu tuliukataa huo ukoloni, tumekataa huo utumwa, tumeuondoa kwenye timu yetu. Lakini yule mwamba akafanya hivi. Ili mradi yeye aonekane bora. Akikaa huko anamjibu kila anavyotaka yeye, mtu anamjibu. Lakini sisi binafsi tumpongeze kwanza tajiri wetu baada ya kusikia kilio chetu, mashabiki pamoja na wanachama, kwamba hatutaki viongozi waliokuwa Simba pale ni kausha damu, ni madalali, wanauza wachezaji sawa, lakini wanataka kununua wachezaji kwa bei rahisi. Sawa, tajiri wanampiga kule, bwana mchezaji huyu hapa bilioni 1, kumbe mchezaji wa milioni 11. Iliyobaki yote wanatia mifukoni. Sawa, baada ya sisi kufufua makaburi, tajiri kastuka, kakaa kasikiliza azana inaita ikiwa wapi, kaisikia. Moja kwa moja kaenda kwenye sehemu ya kufanya ibada. Kwa hiyo tajiri kaamua sasa. Kioko alisema kwamba ataunda bodi mpya ya nini, kikundi chake cha kusajili kile. Ipo. Wachezaji anasajili nani?
Mwenyewe na
Mangungu. Hao anasajili Try Again. Eti hao anasajili nani? Isa Masudi. Au Asha Baraka. Wachezaji wanasajiliwa na tajiri. Kwa hiyo Simba sasa hivi inaendeshwa na rocket, ile ndege ambayo inatumia remote. Tajiri akimulika mchezaji, kocha anamtaka Fadlu wapi, nchi fulani, inamulikwa ile pap, inaletwa hapa. Ndio maana wenzetu walivyomsajili yule Conte wakafanya sherehe kubwa ya kuchezesha vile vidraft vile vikatuni pale kwenye draft. Kumbe majina yamefanana, yani ile Abdalla kumuita Dula. Sawa, kama Bwakila alivyokopi majina yale. Kakopi majibu kwenye mtihani, kakopi na majina. Kafeli Dula na yeye kafeli. Kwa sababu kakopi majibu lakini kakopi na jina la Dula. Ndio walichofanya nyuma mwiko. Sasa walivyosikia Kante wao kajua ndio ile, kwa sababu herufi yake inaanza na K, wakajua ndio yule yule. Kumbe wakajua ndio kidimbwi, kumbe wamepeleka kitambaa cheupe. Wameingizwa mkenge. Baada ya kununua mbao ya Mwanzi wameenda kununua mbao ya mwarobaini. Shughuli imeisha. Sasa hizi wananuna sasa. Wale wataka wao watangaza wewe si familia yetu, si huyu baba yangu. Tayari huyo anaenda kuvaa rangi nyekundu na nyeupe msimu ujao. Kaja dirisha dogo ana magoli gukuki. Sasa jiulize akija Simba pale. Na ndo kuna watu tunaita viungo bamia. Yaani pasi zile zinaguswa kama utaki. Yule mwamba si atafungia hata tumbo yule. Msimu ujao. Yule atafunga na tumbo msimu ujao. Kwa sasa hizi kelele zote za usajili na nini zimekaa kimya. Maana nimemsikia msemaji wao wa mchongo huyo anaanza kusema kwamba oh, sijui anamtaka Pacome, wakitaka wakapake blichi na wao wawe Pacome. Tulia, mbona unaanza kuongea mapema? Tulia, endelea kunywa mtoli. Watu wametulia, endelea kunywa mtoli. Na ndio maana sisi toka tumeanza mijadala yetu hatutaki kuzungumzia usajili. Lakini baada ya tajiri kuingia front, mimi hata kesho kunifuata nyumbani nazungumzia usajili. Kwa sababu najua kile kikundi cha wahuni cha madalali sasa hivi hakipo. Sasa hivi kiko Gongo la Mboto huko, kinapiga daladala huko, kinapiga debe huko. Mombasa, Chanika hiyo, wanapiga debe huko. Wanamsajili nani hao sasa hivi? Kwa hiyo naamini tajiri katusikia, kafanya kile tunachokihitaji. Lakini bado kusajili tu hakuto kutusaidia sisi msimu ujao kufika nchi ya ahadi. Tunachokihitaji kile kigenge chake kile chote kile ambacho kadumu nacho toka 2018, kile chote piga chini. Sababu wale ni waajiriwa wale. Wale hawajachaguliwa. Sababu tuliwachagua sisi manake wale wameenda kuisaidia klabu. Sawa, kujitolea. Wao wanajilipa wenyewe mu. Lakini wale kule wameajiriwa wote wale. Kwa hiyo wale manake Dewji wale piga chini. Wao wanasajili, lakini kama unasajili wachezaji unawaleta kwenye kitanda chenye kunguni, godoro umetoa la zamani umempelekea dalali kaenda kuliuza. Umeleta godoro jipya, kitanda kile kile, wanakaa kwenye kona ya kitanda kunguni. Kwa hiyo ukileta tu lile godoro hata wiki haimalizi. Kunguni kama kawaida wanaendelea kung'ata. Kwa hiyo safisha upande wako wote. Na hasa usimwache huyo trial. Huyu ndo katuharibia katiba hii. Unaiona hapa? Huyu ndo katuharibia. Piga chini asubuhi tu. Usiangalie na mimi mbili ya kubadilisha mboga. Mboga atabadilisha na familia yake, sio Simba Sports. Tushamchoka. Sisi tulikuwa tunataka mabadiliko, lakini ilitakiwa tupe semina elekezi. Lakini kwa sababu ameenda pale kwa tumbo lake na njaa yake, kaamua kutuingiza mkenge, alafu baadaye kuchukua fomu. Mbona mwenzake alikuwa wote waliopigania Simba akachukua fomu na tumemkata. Na yeye angechukua kufikia angebaki. Tungemnyoa asubuhi tu. Lakini kastuka, kajua nitarudi upande wa tajiri nitakula. Sasa hizi anasema sio ana hisa, si hiyo hisa nampa nani huku? Kwenye hizi asilimia 51 sijajua ana hisa sijui, si ana huko kwa tajiri ndo ana hisa yake. Maana anasema yeye mgumu kutoka pale, anasema ana hisa yake Simba. Atuonyeshe wapi tulikoingia mkataba na yeye kwamba ana hisa katika wawekezaji Simba. Maana sikia kuna sehemu inasemekana kwamba ana hisa. Atoke atuambie kama ana hisa Simba. Wewe ushawahi kumuona Tuegena anavaa jezi za Simba? Kila siku unamkuta na suti na shati ndani.
Huyu sio Simba, pia ni chawa. Huyu katoka Friends of Simba. Hawa wengi wamekuja kwa ajili ya kusaidia Simba, maana wamechanganyika mseto. Sisi hatutaki watu wa mseto sasa hivi. Huyu naye kae kushoto akatafuta maisha mengine. Hatumuhitaji tena. Lakini jambo la pili, ndugu yetu Murtaza Mangungu, umekuja Simba kwa nia njema, lakini kanuni yako ya kibepari tumeigundua. Viongozi wote waliopita Simba hawakufanya haya. Umeleta Manzoki kwenye ukumbi wa uchaguzi pale ili wakupigie kula, lakini watu walikunyoa, lakini kamati ikakurudisha. Lakini pia baada ya kupata umekuwa sasa wewe mwamba, umekuwa wewe bouncer, umekuwa wewe bodyguard. Sasa hivi mashabiki wakizungumza chochote, wakija viwanjani unawazuia wasiingie uwanjani. Mtu kakata tiketi yake, leo unamzuiaje kuingia uwanjani lakini kachangia klabu yake? Umemkatia wewe au ulimpa geti pass ili aingie uwanjani? Kwa hiyo huu mfumo hatukubaliani nao. Msimu ujao ngadu kwa ngadu. Hata kama hujatoka, msimu ujao ngadu kwa ngadu. Ukizuia mshabiki, ukizuia mwanachama, bwana utapambana na sisi. Kwa sababu tumeenda kufuatilia kwenye katiba zote mpaka ya TFF. Hakuna kipengele cha kumzuia mshabiki kuingia uwanjani. Yoyote yule, awe wa nyuma mwiko, awe wa Ndanda, awe wa Mtibwa, awe wa Namungo, anaruhusiwa kuja kwenye hiyo mechi, kuja kuangalia burudani. Haya, wewe unamzuia kwa kigezo gani? Maana hiyo ndio mifumo yako ya kibepari. Simba sio mifumo ya kibepari, Simba ni ya kidigitali. Simba ya vijana. Hivyo vizee vote vinavyokukingia kifua kwa sababu vinajua ukienda kwenye mkutano unavilipia ada ya wanachama ndio vinaingia pale ukumbini. Na ndio maana vinakaa vinasema tajiri anunui, hatoi hela, ananunua wachezaji wa mafungu ili baadaye unajua utarudi tena wewe kwenye boksi wakakupigia kula. Wewe kwenye boksi urudi tena, usikatake kuzalilika kabisa. Ukiona muda umeisha, tumeshindwa kukutoa hapa, umeshindwa kutoka. Hiyo muda wa boksi mwezi wa 12, mwezi wa kwanza uchaguzi. Usichukue fomu. Hiyo fomu utakayochukua labda iwe ya watoto wa chekechea huko. Lakini usichukue fomu ya Simba, utazalilika. Ng'ang'ania huko huko kwenu Kilwa huko. Upate ubunge huko, urudi huko huko ulikokukataa. Lakini huku Simba tena umeshakushindwa. Mafanikio uliyoyapata kwa muda wote yanakutosha. Huku hatukuhitaji tena sisi. Kufanya ubepari huku hatukuhitaji tena. Kaa huko huko. Maisha yaendelee. Lakini pia engo yangu ya mwisho, wanachama wa klabu ya Simba na mashabiki. Sasa hizi msemaji wetu amekuja na mfumo mzuri sana kwenye Simba yetu. Tulikuwa tunashindwa kukutana kujuana kwenye matawi mpaka kwenye ukumbi wa mkutano au wa uchaguzi. Lakini Ahmed Ally nimpongeze, kafanya kazi kubwa sana kutuunganisha wanachama wa klabu ya Simba kote nchini. Pamoja na matokeo yote mabaya, yupo kwenye hamasa za timu ya taifa. Alivyotajwa tu Ahmed Ally watu wameamka. Maana watu wanakukubali kwa sababu wametuunganisha kuwa kitu kimoja, lakini hakuna kitu kizuri kikakosa kasoro. Sawa? Hakuna kitu kizuri kikakosa kasoro. Kwa hiyo tunakuomba kwenye hili, viongozi wetu wa klabu ya Simba, umempa kitengo Chiko, Ahmed Ally na watu wengine, lakini Chiko naamini ndo ana kitengo cha pesa, cha kuita waandishi wa habari, cha kuwalipa waandishi wa habari na vitu vyote ambavyo vinahusiana na hamasa za klabu ya Simba. Lakini huyu mwamba naye pia mifumo yake kama Murtaza Mangungu. No doubt, ni ukweli. Mifumo yake kama Murtaza Mangungu ya kibepari. Sawa? Juzi kwenye hamasa za timu ya taifa huko, kuna baadhi ya mdau wangu wamenipa taarifa kwamba walikuwa wanatujadili sisi, wanatuambia sisi kigenge wanatujadili, msiungane nao hao, wanalalamikia viongozi. Nikasema au mimi napita nao, sitoacha salama. Sawa, nilipita naye kuelekea kufungua Simba Day ya msimu uliopita pale station pale Posta, wakati anagawa zile tiketi kwa ndugu zake. Yaani anagawa kiukoo. Kwa hiyo leo napita naye tena Chiko. Hiki kitengo kama Dewji umempa wewe, au kama wewe Mangungu bwana mbepari umempa mbepari mwenzako kitengo hiki ili munemeke wote. Huyu mtu sasa tumeshamchoka. Watu wanaacha familia zao, wanakuja kwenye hamasa, lakini hata nauli tu kupewa hawapewi. Wenzetu nyuma mwiko kule wana watu wachache tu ambao wameamua kuwachukua mafiesa wao wale wa karibu, wahamasishe, na wale wana nguvu kubwa kwenye timu yao. Wapo wale wanapewa ruzuku, familia zao zinaishi vizuri, lakini pia washasafiri safari nyingi. Walienda Kongo juzi, tunaona hapa kampuni zao ambazo zimeingia mkataba na klabu wamesafirishwa, hawajatoa hata mia yao nyekundu. Simba sijaona kufanya hilo. Tuna makampuni mangapi yamekuja Simba? Tuna masponsor wangapi? Kuna siku tumeona kuna sponsor kawasafirisha Simba kwenda hata Arusha, kwenda Bukoba, kwenda Mbeya au Kigoma. Yupo. Kwa nini? Hao wana faida gani na klabu ya Simba? Maana yake inaonekana hapa mianya imebana. Kuna watu kila kitu wanataka kiwe cha kwao wao kwenye Simba. Kwa hiyo uongozi tumeuchoka. Hao wana hamasa hawataki kuongea, wanaogopa. Sisi sasa kwa sababu tumeshajitolea muanga, tuko tayari kufa. Mwenye kuchukia achukie, lakini unaambiwa mpende akupendaye, asio kupenda sasa tunapita naye. Kwa hiyo leo Chiko mimi napita na wewe. Ahmed Ally namuona yeye kazi yake kushika kispika, lakini vitengo vyote vya hela, kugawa tiketi unagawa wewe. Kwa hiyo wewe ndio unaiumiza ile sekta ya hamasa ya Simba. Dewji, kama huyu Chiko umemweka wewe, mapema asubuhi muondoe. Atoke kwenye hichi kitengo mapema sana asubuhi, muondoe. Sisi tunaitetea klabu, anakaa huko anaongea unafiki.
Huyu muondoe mapema sana. Emediali kwenye hili kama na yeye yupo, basi ajitathmini mapema. Maana ukimwona mwenzako ananyolewa, wewe nywele zako tia maji. Na wewe pia tutapita na wewe. Ila kwa sababu namjua yule ndio kitengo chake hiki, napita na huyu. Kwa kama na wewe umo kwenye kitengo hicho, jiandae nywele zako tia maji. Lakini Chiko napita naye. Sisi wana Simba tunatakia mema klabu yetu. Lakini tukiona uongozi kama huu unaendelea kutugawa, mtu anaacha familia yake hamasa siku 4 siku 5. Mtu anapewa hata nauli apewi. Sawa? Hiyo tu labda siku itokee kwamba lunch, yani waamue yani. Yaani mtu anajitolea tu aamue leo apate lunch. Hii sio sawa. Watu wananungunika mapembeni wanashindwa kusema. Leo mnatuona tuko wachache hapa, lakini nyuma tuna jopo la watu kubwa mno. Wanatutegemea sisi kuwasemea kwenye haya. Kwa hiyo tunaomba Mohamed Dewji, safisha vigenge, safisha maduka, pale pabaki tu tunahakikisha kuna vyumba vya kulala. Hatutaki sehemu yoyote ya biashara Msimbazi. Tunataka kazi tu sisi. Mwenye kununa anune, mwenye kuchukia achukie, lakini sisi tutasema ukweli, hatutoacha sehemu. Sisi tumeamua kuja kusafisha saizi, sisi ni display, sisi tunasafisha tu. Wadudu wote waondoke ndani. Sawa? Kwa hiyo Chiko saizi naamini unanisikia kwa makini. Sawa, kama una sehemu unataka kwenda kwenye kama sako ya kunyunyiza kanyunyizi. Ila mimi ukweli nitasema kitengo hichi hakikuhusu tena kwenye Simba. Ukiona tunachagua uongozi mpya msimu ujao 25 26, baba, hii Simba kaikalie mbali sana, ikiwezekana kakae Tabora. Sio Morogoro, karibu kakae Tabora kabisa. Hawa ndio wanaiumiza Simba yetu. Sawa? Leo mtu kama nani yule? Mwakitalima kutoka tawi kubwa tu hapo Ubungo Terminal. Lakini yule Mwakitalima akapewa maneno ya kishujaa, lakini angalia sasa Mtanzania alivyokuwa muoga, anashindwa kusimama na kusema ukweli. Na katika nyimo haki yake ya kimsingi. Sawa? Dr. Mo peke yake ndio shujaa. Sawa? Yule mwanamama ndo simzungumzi sana kwa sababu yule ni mdhaifu. Siku zote mwanamama ni mdhaifu kwetu sisi. Na ndio maana anashindwa kusema kapitia sisi, na tumesema Agi Simba kashazuiliwa mechi kibao kuingia viwanjani. Manake sio Agi Simba, kuna watu wengi washazuiliwa kwenda uwanjani. Sasa mshabiki wa kawaida atasema nyuma mwiko sio washapiga mashabiki wao wana mabausa wao mara kibao kimya, lakini kapigwa Dr. Mo watu wameibuka. Sawa? Kapigwa mzee wa fakti jamaa yangu, watu wameibuka. Wao kwa nini tunapigana viwanjani? Manake haya mambo ingekuwa yanafanywa kazi mapema yasingefika huku. Kwa hiyo hata hiki ambaye kafanywa Agi Simba, kafanywa Hansi Simba na Dr. Mo ndo mwamba, yeye akifanywa hivyo anaingia kwa sababu hana kumzuia. Yeye mwenyewe bouncer. Nani anamzuia uwanjani? Lakini yeye haendi uwanjani, anasema mimi nitaangalia kwenye runinga. Uangalie kwenye runinga hiki kipindi cha mambo leo hiki. Wakati hela unayo. Huu sio utumwa huu. Kipindi cha nyuma watu tulikuwa tunaangalia mpira kwa mjumbe. Sio nyumbani kwako, kwa mjumbe, redio kwa mjumbe 277, wengine hawazijui 277. Tuliziangalia mpira huko sisi. Kwa hiyo Mangungu usitupeleke huko na jopo lako. Genge lako lote fagiekeni mapema kabla tujaelekea kwenye uchaguzi mpya. Tumeshakataa hivi vinavyoendelea. Tunaenda kwenye hamasa ya msimu ujao ya Simba Day. Nimemsikia yule MB pale anasema kwenye hamasa hawa wasitokee hawa, wasionekane kwenye hamasa. Wewe nani kwenye Simba?
Sio Simba, sio yao.
Wewe Simba wewe. Wewe umesema unaweza kwenda hata Azamu, wewe ulikuwa chagulia watu timu. Kwa hiyo huyu ni chawa. Hawa sio Simba. Na hivi vikadi vya mashabiki vilivyotoka hivi, mfumo wa kutoa hizi kadi za mashabiki haukuwa rafiki. Mpaka sasa tuna machawa zaidi ya 1000 kwenye kadi hizi. Hizi watu wanapewa kiolela. Mtu anaweza kaenda kwenye hiyo tawi la benki akaenda akapewa kadi. Mimi kuna mtu aliniletea siku moja nikamuuliza, mfumo gani mnautumia kutoa hizi kadi? Tawi hizi kadi zilikuwa zitoke kwenye matawi, sisi tunawajua mashabiki. Huyu ni Simba, huyu sio Simba. Lakini kama mtu anaenda tu pale anapewa ile kadi, sio taratibu. Na nilifikisha kwa viongozi hizi taarifa wazifanyie kazi, lakini kaona bado hazina nguvu. Na hata kutoa hizi hamasa kupata hizi kadi, sisi mafiensa wa Simba ndio tulikuwa na nguvu kubwa kuzihamasisha watu wajisajili kadi za mashabiki, lakini kila kitengo watakaojikusanye wao tu, wakae wao tu. Hajiulize mpaka sasa wamesajili mashabiki wangapi waliosajiliwa, maana ni wachache. Je, huu si ufujaji wa Simba? Kadi za wanachama hazitoki. Hizo kadi za mashabiki mliotoa milango, kuna mabenki mmeingia nayo mikataba. Wapeni fursa sisi kwa sababu tuna fans wengi. Tupite mikoani, tufanye harambee, watu wajisajili na wangejisajili. Sababu si wengine watu wa semina kujitolea. Tulikuwa tunafanya mambo muda mrefu, lakini Mangungu yeye yote anakusanya yeye tu. Kwa hiyo nasema kuanzia leo hii, namaliza mimi hapa, waje wenzangu. Ubepari Simba tumeshauchoka. Tunaenda kwenye hamasa za Simba Day kesho kutwa tu hapo. Huyo anasema sitaki kukuona kwenye hamasa, huyo sio Simba. Sisi wenye Simba kwenye hamasa, mimi kitangazwa asubuhi mimi nimefika. Lakini Mohamed Dewji tunakuomba. Sawa, tajiri umetoa timu huko Madongo Poromoka. Sasa hizi uko barabarani. Sijui kuna Salah huko, mchezaji wa Liverpool sio anataka Simba. Huyo Salah akatafute timu huko Manchester huko. Sio Simba Sports. Aende Manchester huko. Sawa? Aende huko, lakini sio kwetu. Kuna timu kibao za kwenda kuwekeza huko. Zipo kibao tu zinataka uwekezaji, sio lazima Simba. Mmemwona mtu kaitoa huko timu saizi tena inavaa suti inapendeza, kila mtu anaitaka. Ishakuwa nzuri. Katafuteni za kwenu. Tuacheni na mtu wetu. Kama ana shida, maana viongozi tutakawachagua wao, wengine watakao kuja. Hao ndio wataenda kujua nini kinaendelea. Katiba hii hapa, hiyo sio katiba. Hii ni kimvuli cha katiba. Leo tunaambiwa tuna bodi ya wakurugenzi. Ile bodi ya wakurugenzi mimi mpaka saizi bado naitwa mwanachama. Hiyo bodi.
Hiyo kishakuwa bodi ya wakurugenzi, mimi nataka nitoke kwenye wanachama niitwe Mwanaisa. Mimi sijaitwa Mwanaisa, unahitaji bodi ya wakurugenzi. Tuna kimvuli cha bodi ya wakurugenzi. Bado tuna wajumbe wa kamati ya utendaji. Hii katiba bado haituongozi. Inatuongoza 2010 ile ile. Ndio inatuongoza sisi, sio hii. Kwa hiyo wewe unaosema mimi sio mfu, siji nani? Wewe umefeli Mangungu na genge lako, katiba hii haikuongozi na kuongoza hii hapa. Sawa? Kwa hiyo kaa ukijua utoke mapema kabla muda wako haujafika. Kwa hiyo nadhani Chiko ujumbe umefika imediali. Tunaomba tajiri uweke mzigo. Wanahamasa wanapoingia kwenye swala la kuhamasisha, wanacheza pale kikundi cha ngoma, wapate posho za familia zao nyumbani. Wanalalamika sana. Hicho